Huu tunaenda kuelezea namna ya kubadilisha display screen ya laptop yako, yaani muonekano wa desktop, rangi inayoonekana kwenye desktop. Mtu mwingine anahitaji aweke picha yake, anaekaekaje? Mtu mwingine anahitaji mwanga usiwe mweupe, anautoaje? Mtu mwingine anahitaji aweke maua kwenye desktop, inakuwaje? Wengine wameweka milima, inakuwaje? Jambo la msingi nifuatilie mpaka mwisho, naenda kukujibu maswali hayo yote. Tunaenda point ya kwanza, tunaenda kubonyeza kwenye desktop. Hapo tuna right click desktop. Kisha right click desktop, utakuja kwenye neno limeandikwa personalize. Ukishabonyeza personalize, utakuja kwenye hii part hapa inaonyesha rangi mbalimbali. Mfano hii hapa ndio rangi ambayo ipo kwenye laptop yetu sasa. Sasa hivi tunataka tuweke labda hii rangi ya blue au tunahitaji tuweke rangi ya bahari, tunawekaje? Hapa tunabonyeza hii rangi ya blue. Tukishaibonyeza hii rangi ya blue itakuwa namna hiyo. Kwa hiyo hapo tumeshamaliza kuweka rangi ya blue kwenye desktop yetu. Kwa hiyo tunarudi kuangalia. Unaona rangi ya desktop yetu sasa hivi imebadilika. Endapo nahitaji kuweka labda rangi nyingine na right click kwenye desktop kama nilivyokuambia mwanzoni, tunaenda kwenye personalize, tunabadilisha pia, tunatoa rangi hiyo tunaweka nyingine, labda hii hapa. Unaibonyeza tu. Ukishaibonyeza hiyo tayari imeshakuja hiyo hapo, tunatoka. Tukitoka utaona kabisa desktop yetu imebadilika. Na pia endapo mtu unahitaji kuweka picha, labda uweke picha yako ile uliyopiga nzuri kabisa, very quality, unaweza ukaiweka pia kwenye desktop kama ifuatavyo. Point ya kwanza, utaenda kwenye desktop, uta right click desktop. Ukisha right click desktop, utakuja kwenye neno limeandikwa personalize. Ukisha kuja kwenye neno limeandikwa personalize, hapa utachagua picha, ila kwa hizi hapa ni picha ambazo zinakuwa kwenye window husika. Hizi hapa ni za window 11. Hapa hivi hatuna picha ya mtu. Sasa utafanyeje? Jambo la msingi tunachukua flash kama hii. Unaona flash kama hii labda ina picha yako, ina nini, umeitoa kwa cameraman au umeitoa kwenye simu yako, unachomeka kwenye laptop. Ukishachomeka kwenye laptop yako namna hiyo, utakuja hapa, tutatoka, tutaingia kwenye eneo la kuitafuta ile flash. Hapa tutaingia kwenye hii this PC. Tukishafungua this PC, flash yetu ndio hii hapa, tutaifungua. Tukishafungua flash yetu, labda picha yetu labda ndio hii imeandikwa 78, 478. Hii ndio picha yetu, tunaibonyeza ili tuende tukaiweke kwenye desktop. Hii hapa ni picha ya laptop. Hii ni laptop aina ya Lenovo 11e. Tuseme ndio tunahitaji tuiweke kwenye desktop. Hapa upande wa kulia juu kabisa kuna hivi videshi vitatu, tunaweza tukaenda tukavibonyeza. Ukishavibonyeza hivyo utaona kuna part imeandika set as. Ili neno set as utalibonyeza. Ukishalibonyeza neno set as, utakuja set as screen lock. Hii set as screen lock ni pale ambapo laptop yako imejifunga wakati unaiwasha au wakati imesleep, ina password tayari. Pale juu ya password unatakiwa uandike eneo ambalo unaandika password, je, imezungukwa na picha gani? Direct itakuwa ni endapo unaweka kwenye set as screen lock. And then set as background, background ya eneo lolote kwenye laptop unaweza ukaiset as background. Alafu set as app title, hiyo ndio option ya tatu. Mfano hapa tuweke set as background. Tukiset as background tunarudi kwenye desktop yetu. Kwenye desktop yetu haina mwanga ule tena sasa hivi, icons hizi, ile laptop iliyokuwepo tumeshaiweka kwenye desktop. Sasa hivi hii laptop aina ya Lenovo 11e ndio inakuwa kwenye desktop. Unaweza pia ukafanya hivyo hivyo kuweka picha yako, unaweza ukafanya hivyo hivyo kuweka picha ya mwanao, unaweza ukafanya hivyo hivyo kuweka picha ya msitu au kitu unachokifanya. Wengine wanaweza kuweka kama ni brand ya kampuni au jina la shule au picha ya shule, picha ya kampuni inakuwepo kwenye desktop. Karibu sana Wijo Electronics ili tuweze kukujibu na kutatua matatizo mbalimbali yanayodili na laptop na simu. Karibu sana, endelea kutufuatilia. Matatizo yote ya laptop, matatizo yote ya simu tunayasolve, na pia tuna provide simu na laptop kwenye zenye efficiency kubwa na uwezo mkubwa hapa hapa Wijo Electronics Company Limited.